Hizo ni moja kati ya klipu, moja kati ya video mbalimbali ambazo zinaonyesha, zinaashiria show ambayo iliweza kufanyika kwa ndugu zetu Ruangwa pale, ambayo ilikuwa inahusu Wasafi Festival. Ilikuwa ni bonge moja ya show, lakini ilikuwa ni bonge moja ya festival ambayo iliweza kufanyika pale kwa ndugu zetu Ruangwa. Umeona Diamond pia, lakini uliona nyomi ya watu, kwa sababu utakumbuka last time pia show ambayo Diamond aliweza kufanya Dar es Salaam, watu wengi sana walizungumza kwamba hakujaza na nini, lakini tunaona festival ya Wasafi kwa mwaka huu tunaona imeanza vizuri. By the way, imeanzia Ruangwa pale, watu walikuwa ni wengi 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 sana. Kama ulivyokuwa unaona, lakini kama unavyoona jamu ya watu, nyomi ya watu ilivyokuwa imekaa. Utakumbuka pia kwa siku ya juzi bana, jamu ilikuwa ni kubwa sana na show ilifanyika kubwa zaidi, lakini kwa mwaka huu pia lakini kwa siku ya jana uliona pia nyomi ya watu ilivyokuwepo ilikuwa ni kubwa sana, watu walikuwa ni wengi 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 mno. Sasa wakati hayo akiwa yanaendelea kujiri bana, utakumbuka na utakuwa unafahamu vizuri kabisa kwa time hii kinachoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kiwa inazungumzwa kila pande bana. Kwanza ngoma ya Diamond na Jux ambayo inaitwa Ololufemi imekuwa story zaidi sasa hivi. Sasa hivi bana, unaambiwa ngoma hii inatafuta watu 900,000 ikiwa na siku tatu, 3 days tu, kama unavyoona hapo ina watu zaidi ya 857,000. Manake inatafuta watu sasa hivi, inatafuta watu yani tuseme mpaka hii wiki kufika Jumatano hivi itakuwa tayari na watu kama milioni 1 hivi, kwa sababu kama siku tatu tu itakuwa ina tayari na watu 800,000, zaidi ya watu 800,000, itimisi ukiongeza nyingine tatu itakuwa ni zaidi ya hapo. Bana, hii imetabiriwa ni zaidi hii ngoma itaenda kufanya vizuri zaidi ya ngoma yake ambayo niweza kumshirikisha Diamond Platnumz ambayo inaitwa Enjoy, ambayo mpaka sasa hivi na watazamaji zaidi ya milioni 96, lakini hii tunaona ngoma hii itaenda kuwa zaidi ya hapo. Kumbuka kwamba Jux na Diamond wana kolabo zao kama tatu tu hivi. Kuna Sugua, lakini kuna Enjoy, kuna hii ya Ololufemi ambayo ni ngoma ambazo zimefanya vizuri na zimempa mafanikio makubwa sana Jux. Utakumbuka pia kupitia ngoma hii ya Enjoy pia Diamond alienda kuperform pia Dubai kule kwenye ile show ambayo aliweza kualikwa Diamond. Utakumbuka Diamond ni msanii wa kwanza kabisa ku East Africa kuperform kwenye ile club, si ndio, ya Blue. Sasa mwenyewe mtu mzima Jux pia alikuwepo, na alikuwepo kwenda kuperform kwa sababu pia walikuwa na ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri zaidi, hii ya Enjoy. Ololufemi pia imekuwa ni ngoma ambayo imekuwa ni pendwa na imetabiriwa makubwa zaidi. Kwa hiyo tutegemee pia makubwa zaidi kwenye ngoma hii ya Ololufemi, huenda ikawa inafanya vizuri zaidi ya Enjoy. Na hata Sugua pia ilikuwa ni kubwa, lakini ikaja tena Enjoy ikawa ni kubwa zaidi. Tumeona Ololufemi pia imekuja na imekuwa ni kubwa zaidi, si ndio? Clip mbalimbali vikiwa vinaonyesha Diamond yenyewe akiwa anacheza na nini. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeonyesha kupendwa na wanakaa wanafikiria. Kumbuka pia ngoma hii, producer ngoma hii ni Estokizi, lakini aliyemix ni Liza. Kwa hiyo imetengenezwa na watu wawili, maproducer wawili ambao ni wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi kwenye ngoma hii. Wewe tayari umeshaisikiliza mara ngapi na kitu gani ambacho kimekufurahisha pia kwenye ngoma hii ya Ololufemi ya Jux pamoja na Diamond? Unaweza pia kuniandikia chini hapo nikaisoma vizuri. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya bmmbasha TV.
It's two kids, baby.